Niko na kaka hapa ambaye yeye anawasaidia alama za jinsi ambavyo wanaongea na viziwi. Kwa hiyo ndio amekuwa mkalimani wao. Kwa hiyo hapa nitaongea naye japokuwa atakuwa anaendelea kumuelewesha nini anakisema, atatuambia yeye anaifahamu vipi familia. Kaka, wewe unaitwa nani na hongera sana?
Jina langu naitwa Dominic. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama.
Nakushukuru sana kwa kumsaidia huyu kijana. Na unajua nini kuhusiana na hii familia?
Sijui mengi kuhusu changamoto za familia hii, lakini angalau tu ameniomba kuja kupata tafsiri kidogo anachozungumza baba pamoja na wewe.
Okay. Amekuomba unataka umpate, amekuomba umsaidie kwa kumwelewesha baba anasema nini. Yeye amekujibu nini?
Bado naendelea kukalimani, lakini sijui sana changamoto za familia hii.
Na wewe umekuwa ukija hapa mara kwa mara?
Hapana,
Na leo ndo mara yako ya kuja hapa?
mara ya kwanza.
Na umekuwa ukimsaidia huyu peke yake au na wengine na hawa dada zake?
Huyu peke yake.
Kwa hiyo huwafahamu dada zake.
Yeah. Na wafahamu angalau mara moja moja tumewahi kukutana, kwa sababu mimi pia ni shahidi wa Yehova. Angalau waliwahi kuhudhuria kwenye ibada angalau mara moja moja. Kwa hiyo angalau niliwaona, lakini changamoto za familia sizijui.
Okay, wewe umesikia na umemtafsiria kitu ambacho baba anasema. Wewe kama mkalimani, unaonaje familia hii? Nini kifanyike ili watoto hawa wawe karibu na baba yao?
Wakae wazungumze, halafu watatue changamoto zao basi.
Nakushukuru sana. Wewe unapatikana wapi?
Mimi mkalimani napatikana chama cha viziwi cha Vita Mwanza.
Wewe ni mwalimu wao?
Hapana, mkalimani wa lugha ya alama.
Okay, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Asante.
Da, ni kazi ngumu, lakini kwa jinsi ambavyo nimewasiliana na hawa watoto na mama na nani, yaani inabidi mimi nianze kumwambia hujambo, yaani ile hu aone kutoka kwenye mdomo wangu, lakini siwezi kumwambia baba ni hivi, mama ni hivi, sijui mke ni vile, siwezi. Lakini namshukuru Mungu tumeelewana nao na tumeongea, tumepiga story la machache machache sana ambayo tulikuwa tuwezi kuongea. Naongea kidogo na mke wa Goodluck ambaye mme wake amelazwa hospitali.
Jambo,
Hebu ongea vizuri kwa sauti kidogo. Wewe unaitwa nani?
naitwa Esther Dionis.
Esther, wewe ndio mke wa Goodluck anayeumwa mguu. Hongera na pole. Wakati Goodluck anaoana na wewe alikuwa tayari ameshapata changamoto ya kutokusikia?
Tuliona naye akiwa asikii na miguu ilikuwa inatete.
Inatetemeka. Na sasa mlikuwa mnaelewanaje?
Tulikuwa tunaelewana saa nyingine kwa kutumia ishara au kwa mwanzoni nilihangaika, nikawa tunaandikiana kwenye daftari, kama nataka kumwambia kitu chochote naandika kwenye karatasi, naye anajibu kwa njia hiyo. Ya
Hiyo ilikuwa kabla mjaoana?
tulikuwa ndo tuko kwenye mahusiano, hata tulivyooana tukaendelea hivyo hivyo, baadaye nikaenda namzoea. Akiongea mimi nikiongea na niangalia mdomoni.
Na ni mpaka sasa hivi? Kwa hiyo sasa hivi ameshazoea ukiongea na kuelewa.
Ananielewa, anaangalia jinsi ninavyoanza kutamka, naye anakaa kwa makini kuniangalia jinsi ninavyoongea.
Hujawahi kufikiria kwenda kujifunza jinsi ya kushirikiana, ya kuelewana na viziwi?
Yani nilikuwa sijapata kama tuseme picha yule mwongozo wa
Ni wapi unaweza kujifunza, sio? Okay, hebu nikuulize, alianzaanzaje kuumwa ule mguu?
mguu aligongwa na jiwe.
Alirudi nyumbani akakwambia amegongwa na jiwe na alikuwa amechubuka?
Alikuwa hajachibuka. Kalikuwa ni kidogo tu, yani alikuwa inaonyesha kwa mfano kama hapa hivi. Hapa kwa ndani kalionyesha kinanili kidogo. Baadaye ndo kadiri ya siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo unaendelea kuwa unaleta Baadaye ndo akaenda Seketu akakaa miezi 6.
Kuvimba.
Miezi 6 ikabidi hela gharama ikawa kubwa.
Ikabidi warudi nyumbani. Nyumbani wakawa wanamwekea dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji mimi kwa kuwa nimeokoka nikawa nahitaji mchungaji wafanye nini? Wamuombee. Walipokuwa namuombea, baadaye anatetemeka na yani wakiomba nguvu za giza zinalipuka. Baadaye anarudi nyuma wakimfundisha jinsi ya kukaa kwenye imani, kujenga imani, kumwamini Mungu mmoja, sababu Mungu ashirikiane na miungu. Baadaye akikaa kweli walivyokuwa akiomba, unaona anapata nguvu, akawa anatembea. Baadaye alivyoacha tu
Akawa anatembea vizuri.
yeye akawa anatembea, naenda kazini. Alivyokuwa naenda, baadaye tuishangae nanili ikawa tena baada, yani ndoa akarudi nyuma zaidi.
Baada ya kutoka kwenye maombi.
Baada ya kutoka kwenye maombi.
Aliacha kwenda kanisani au?
Walikuwa wanamuombea hapo nyumbani, kanisa lilikuwa jirani hapo tulipokuwa tunakaa.
Na wakati wanamuombea, kwa nini haukuwa umemshauri awalete na dada zake?
Dada zake wenyewe walikuwa wanakuja hapo kanisani. Hao wengine walikuwa wanaenda kule kwa wanapojifunza viziwi.
Ambapo kuna kanisa. Na baada ya kuombewa alivyorudi nyuma hajaombewa tena?
Hawakumuombea tena, walisema mpaka yeye amue mwenyewe kutoka moyoni.
Lakini mpaka sasa hivi hajaamua.
Mpaka sasa.
Na wewe kama mke wake umewahi kujaribu kuongea naye ili akubali tena kwenda kuombewa?
Yeye anakubali mpaka sasa hivi anakubali.
Kwa hiyo akipona utampeleka kwenda kumwombea. Unaonaje kama ukimpeleka mchungaji pale hospitali akaenda kumwombea?
Ni vizuri, yani nikimpata yani na mimi natamani mpaka yeye mpaka sasa hivi naye anatamani kufanyiwa maombi.
Yule mchungaji aliyekuwa anamuombea si yupo?
Yupo.
Ukimwomba kwenda pale kanisani atakataa?
Labda kwa ajili ya usafiri.
Mimi nikikupa hela ya usafiri, alafu wewe umchukue huyo mchungaji, anapanda gari, anapanda usafiri gani?
Wa kawaida tu, hata pikipiki anapanda.
Na ni shilingi ngapi kutoka kwake kwenda pale hospitali?
Pale hospitali anakaa Ghana.
Anakaa wapi? Ghana kwenda hospitali akichukua pikipiki anayoifahamu atakuwa anampeleka 2000 na kwenda kumchukua 2000. Kwa hiyo kwa siku atatumia 4000. Na anaweza akaenda pale hata siku 5 au siku ngapi.
Yeye hana shida mchungaji.
Na akiruhusiwa akaja hapa, mimi nitaongea na baba. Huyo mchungaji awe anakuja hapa kuwaombea kama wataridhia. Waombewe pamoja na mme wako. Si yuko tayari mchungaji?
Yuko tayari.
Basi mimi nitakuachia hela, alafu mchungaji aende kanisa hospitali kesho, aende akaanze kumwombea. Atamwombea pale hospitali mpaka aruhusiwe. Akisharuhusiwa akirudi nyumbani, akikutana na dada zake wataendelea kuombewa pamoja. Kwa hiyo mimi nitafuatilia maombi ili waondoke kwenye kuamini nguvu za giza, warudi kumwamini Mungu. Yawezekana wakimwamini Mungu, hayo yaliyowatokea hata kama kuna mtu aliyafanya yatakwisha kabisa.
Yaani naamini anaisha kabisa. Kwa sababu mimi ni Pentecost, nimeokoka na mpenda Yesu.
Wewe unasali kanisa gani? Una watoto wangapi?
Wawili.
Na sasa wanasoma?
Wanasoma.
Unawaambia nini wa Tanzania ambao wamemsaidia mume wako japo kidogo?
Nawashukuru sana, waendelee na moyo huu.
Wewe unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi.
Haufanyi kazi yote?
Nipo nyumbani.
Pole sana. Basi mtazamaji, nimeongea na mke wa Goodluck ambaye yeye ni mgonjwa mwenye kidonda kikubwa mguuni. Lakini tulivyokwenda kumfanyia x-ray ya ule mguu wake, mguu wake ukiuangalia umeharibika kutoka mwanzo wa vidole mpaka karibu na goti. Na ni mguu ambao ukiuangalia kwa haraka pap unajua huu mguu unaenda kukatwa. Lakini tulivyompeleka kwenda kufanya vipimo, hana tatizo lolote ndani. Tatizo liko tu kwenye ngozi. Kwa hiyo hata wale waliompima walishangaa, kwa sababu ukiangalia kile kidonda mguu umeoza kwa juu, lakini mguu ni mzima kabisa, ni wa kutibu tu kidonda. Sasa wakajiuliza, mguu ule mpaka umemenyeka, umetoboka, umeishia vile, kwa nini kwa ndani hakuonekani chochote? Kwa hiyo kilichofanyika, wamekata tena nyama, imekwenda kuoteshwa biopsy, ili kipimo cha saratani, ili waone kama ule mguu je, una saratani au nini kilichotokea Kwenye ule mguu. Tuendelee kuiombea hii familia. Mimi nitamwezesha mke wa Goodluck na atakwenda pale, atakuwa anakuchukua mchungaji, anakwenda pale kumwombea Goodluck. Pia mimi naamini ipo siku watapona, watatembea na watasikia kama mimi na wewe. Lakini yote kwa yote, naomba tuwasaidie. Nitamalizia kuongea na baba, tutaondoka. Utanunua chakula umpelekee Goodluck, eh?
Asante, nashukuru, nitakuwa.
Na hiyo nyingine utatumia nauli.
Amina.
Alafu nitakupa namba yangu, tutaendelea kuwasiliana kwa sababu mume wako asikii, angalau nikiongea na wewe itakuwa inanisaidia.
Amina.
Haya, basi nitamaliza na baba.
Nimeshaanza kusikia dalili yanaanza kubanwa kifua, inabidi nitafute dawa ambayo hata hela inanishinda. Sasa kuna jambo moja.
Au unayenisema anabana kifua ni mtoto wa Goodluck.
Goodluck huyu mkubwa huyu
Unaona kama kuna dalili na yeye kupata huo ugonjwa?
huwa anapata, nasikia kama anataka kupata kama siasa basi anapata ile wanaita nini ile nini pneumonia inamsumbua.
Pneumonia. Lakini mzee Sambu, kwa jinsi ambavyo unamuona ambavyo anaumwa sasa hivi na ambavyo ule mtoto wako marehemu alivyoanza, unahisi kama na wajukuu zako wanaweza kupata hili tatizo?
Sijui inawezekana, sijui kwa sababu wanaposema kilani, maana kilani sijajua kwamba inaanzia wapi na inaishia wapi, sijui hiyo kilani sijajua. Lakini jambo lingine ambalo nataka niseme, mimi na mka mwana wangu huyu nafikiri naye yuko hapa. Nimejitahidi, nimejaribu kuwasiliana na hawa wachungaji. Kuna kanisa moja linaitwa sijui kule Bondeni Busweru, waliniambia nimlete, nikampa huyu mkamwana, nikaomba mtu hela nikampa. Kufika kule wakamwambia paka alipe hela. Sasa nikashangaa, wakati naongea nao usiku hapo waliniambia kwamba wao wanatibu tu bure. Sasa nikaona kumbe makanisa mengine haya yanakuwa ni ya hela. Hilo sio hilo la kwanza. Lingine liko hapa kanani hapa Ilemela hapa, naye nikaambiwa sijui naitwa Rehema sijui nini, naye nikamtuma nikachukua hela. Walipokwenda kule kwa sababu hakuwa na hela wakajificha, wala hawakumpa msaada wote. Sasa makanisa mengine ya Kipentekoste kidogo naona kwamba hata serikali ingejaribu kusaidia kwamba kuna watu wako hapa kwa ajili ya kuchuma, sio kwa ajili ya kusaidia watu. Hata hayo maombi na wao ndio wanatuchenganisha. Kwa mfano kama hilo kanisa la Ebeneza hilo mara nyingi linaongea mambo ambayo ni ya kuleta kana kwamba ni waganga wa kienyeji, wanachonganisha watu. Wanachonganisha watu.
Sasa mke wake na Goodluck anasema Goodluck aliwahi kuombewa na akawa vizuri. Je, Goodluck akitoka hospitali akaja hapa nyumbani akachangamana na hawa ndugu zake, wewe kama baba wa familia uko tayari yule anayefanya maombi aje awafanyie maombi hapa?
Mama wameshakuja wengi mno, na mpaka hata wengine wanasema kwamba tunawachukua, wanaenda wanakaa nao huko mpaka wiki nzima. Ni anachukua mama huyu, anachukua watoto, anachukua wengine wote, wanakwenda na huyu akiwemo. Mimi sina tatizo kabisa. Mimi nataka kuona hali ya watoto wangu ikiwa nzuri. Hawa watoto ndio wamenisababisha leo niko hivi. Mapicha unaona haya ambayo hata wenzako watakuwa haya hapa. Nimeenda paka MRI, nimepigwa kwa sababu ya tatizo hili hili.
Hii naona ulifanyia Mbijiwe.
Mbijiwe.
Hili hata juzi ulifanyia Mbijiwe.
Mbijiwe.
Hata juzi tumempeleka Goodluck Mbijiwe pia.
Nikaenda huyo Dr. James ndio akasema wanatakiwa nifanyie operation. Nikaona sasa kama nitaenda kufanyia operation mtoto wangu anaumwa hivi, nitakuwa mgeni wa nani? Maana sijui kama operation yenyewe itakuwa ya namna gani, itanichukuaje. Nikamwambia ngoja kidogo ni nani. Basi wakaja hapa hospitali walipofungua hapa, nikabadilisha kupata daktari mmoja. Niseme huyo daktari kwa kweli namshukuru, amenisaidia sana. Mpaka leo natembea. Mama, hii ni vya kwangu hivi.
Hivi ni vipimo vya nani?
Ni vya kwangu.
Mgongo.
Mgongo ambayo nimekueleza hivi ni vya kwangu hivi. Yaani mimi hapa ninasema kwamba, ninaumwa huku nahudumia wagonjwa wengine.
Na hivi ni vya nani?
Ni vya kwangu. Hiyo ni ya, kuna ile walioniambia kwamba hebu hii ni nani, hii ni inaitwa nini hii? Scan.
CT scan.
CT scan.
Hii naona ulifanyia Bugando.
Bugando.
Na hii nyingine ya chini.
Ni ya moyo hiyo, yani na ya moyo zimo humo zote Flora. Yani mimi hawa watoto ndio watakao niua hawa. Siwezi kufa kwa kitu kingine Flora, nilikuwa mzima, lakini kutokana na matatizo ninayokumbana nayo hapa nyumbani watasababisha mimi nife. Kwa lugha hizo hizo wanazoongea hizo. Hii kumbuka kwamba hii sasa hivi wanaongea mambo mabaya kabisa ambayo yako hewani. Wananisifa ni hivi kweli mimi naweza kuua watoto wangu kweli?
Hela yangu nilikuwa na hela hapa paka nimefilisika kwa ajili yao wenyewe hawa.
Hiyo umefanyia Sekou Toure.
Hii Sekou Toure. Walikuja hapa daktari fulani wakasema wanataka kuangalia, ndio wakanifanyia hapa. Sasa nikakoswa hela, ndio nikaenda Sekou Toure wakanifanyia huko Sekou Toure. Leo hii nina
Kinachokusumbua zaidi sasa hivi ni mgongo.
mguu na hapa kifua hiki pressure hii, na sasa hii pressure ndio naona kwamba labda ndio itakayo nimaliza mapema, kwa sababu ninakutana na mambo mengi mno.
Sasa Mzee Sambu, mimi natengeneza hebo kwa kutumia miti, majani na mimea. Hii inaitwa Nifo Miracle Chai. Ni chai ambayo imesaidia watu wengi sana wenye shida ya mgongo, wenye shida ya pressure na wenye shida ya mifupa zaidi. Kwa hiyo mimi naomba nikupe ili kopo la chai. Nitakuachia makopo mawili. Kwa hiyo utumie ili kopo moja, ulitumie siku 13 liwe limeisha. Na ili pia siku, lakini wakati unaendelea kutumia, kwa sababu mimi nipo na wewe una simu, tutawasiliana, alafu mimi si bado naendelea kuwatembelea. Kwa hiyo utanipa taarifa ya kwamba hii chai imekusaidia kiasi gani. Siku 13 unachokifanya sio lazima uchemshe, kwa sababu hapa kwenye risiti kumeandikwa uchemshe kwenye stika, lakini sio lazima uchemshe. Unachokifanya, unachukua kijiko cha chakula, unachukua maji lita 1, unaweka kwenye kijiko, unaweka kwenye kijiko kimoja, unaweka kwenye yale maji lita 1. Unachukucha tu, unaweza kunywa, sio lazima uchuje. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo, tuangalie, je, inaweza ikakupunguzia maumivu ya mgongo pamoja na mguu.
Nitafanya. Nakushukuru sana kwa msaada wako, na nafikiri nitafanya kwa sababu nina uelewa wa kutosha kwamba ulichokisema nitakuwa nina siendi kinyume na sawa sawa.
Ya parachichi. Haya mafuta niliyemwagiza amekosea, ameenda kuleta madogo, lakini nitakununulia makubwa. Haya mafuta unatakiwa unywe kwenye hichi kifuniko, unywe asubuhi na jioni, au uweke kwenye chakula chako.
Sawa sawa.
Ile sahani yako kishapakua chakula unaweka, lakini kwa kunywa unaweza kunywa. Kwa hiyo au nimemtuma alete makubwa, kaleta madogo, nitakuletea tena mengine makubwa. Lakini kwa sababu unatembea, ukiweza unaweza ukafika ofisini kwetu ukapajua. Lakini pia jamani, mnaomwangalia Mzee Sambu, naomba muangalie. Kama mnaona kuna nguo ulizonazo nyumbani za baba na hazivaliwi, au baba wewe mwenyewe uvai, naomba umpatie ili aweze kukaa na familia yake, atatue changamoto zilizopo, ili familia yake ikawe tena na ule upendo ambao ulishapotea. Mzee Sambu, naendelea kukuombea.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Na mama yao na hawa mabinti ameniambia na yeye anaumwa mgongo. Mama, mgongo wapi? Mgongo alafu na nini na mguu.
Huwa nalalamika humu kwamba sijui kuna nyama hizi zinabana tumbo.
Basi Mzee Sambu, leo tumekutembelea, tulivyokuja ukweli, tulivyoelezwa changamoto zilizoko hapa, tumejaribu kushare na wenzetu. Haswa nilikuwa naomba kwanza hela kwa ajili ya yule mgonjwa aliyeko hospitali, lakini shetani ambalo liko ndani ya hii familia sijapata hela, na ni kitu ambacho kimenishangaza hata mimi. Watu wengi sana wanaumia lakini hawatoi mchango. Hilo kwa kweli limenistaajabisha. Kwa hiyo naendelea kumpambania tukishirikiana na hospitali ya Gramba, lakini pia nimetoa fungu langu leo. Nimekuletea chakula, nimekuletea unga, nimekuletea mchele, nimekuletea sabuni, nimekuletea maharage, sukari na mboga za majani nimechuma shambani kwangu.
Mungu akubariki sana, akubariki mno, akubariki. Naomba uendelee hivyo na utukumbuke, japokuwa tuna changamoto zetu, lakini utukumbuke bila kujali changamoto ninazopambana nazo. Wewe labda ndio utakao kuwa mwokozaji wetu, unaweza ukatuokoe, unaweza kuwasaidia angalau amani karudi humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uendelee hivyo, na mahitaji yao nayo yaomba wao uwasaidie. Mimi sina sababu ya kuwakatalia. Kama kuna uwezekano, kama watapatikana wengine wa aina yako, basi mwasaidie hawa wapate. Hata huyu kama kijana wangu huyo, nilikuwa naomba kwa kweli apate hata kama mje akae na familia yake, labda ikiwezekana, kwa kuwa anatamani sana kukaa na mama yake. Mimi niko tayari kusema kwamba kakae na mama, bado ni familia yangu, wala siwezi kukataa kwenda pale, nitakuwa nakwenda kuwaona kama nilivyokuambia. Labda wao ndio wanikatae kwamba huyu si baba, lakini siku zote baba akatai watoto wake.
Kwa hiyo Mzee Sambu, hivi vitu nilivyoleta itabidi ugawe mara mbili kwa mke mkubwa na mdogo, au
Hivi Sielewi kwa kuwa vimeletwa kwa ajili ya hao wagonjwa, wao wakiona kwamba kuna umuhimu wa kusema watusaidie kidogo, basi tutapokea. Kama wataona kwamba haiwezekani, tutakuwa tunakula vile vile tulivyozoea. Hatutakuwa na nani. Mimi ni vimekuja kwenye mji. Akiona kwamba kuna umuhimu wa kunisaidia, nisaidie. Akiona kwamba hapana, basi naye nashukuru Mungu kwa sababu ni mzigo uko kwenye familia yangu.
Mtazamaji, nitakwenda kuongea na mama. Familia hii inanitoa machozi. Mama, mama, pole pole, niangalie kwenye macho.
Sasa napotembea.
Pole. Ulimi umekuaje? Haya, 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 haya.
Hajakuelewa unachomwambia.
Okay. Pole.
Asante,
Ni wapi panauma zaidi?
shukuru sana.
Wewe unaumwa wapi?
Mimi
Unaumwa wapi?
naumwa mwili wote huu naumwa, kusikia sikia kichwa, mgongo unauma wacha
Ulianzaje?
tumbo hili
Ulianguka au ilikuwaje?
na hili tumbo hili na presha nayo imomo. Sasa nani
Anasema wewe ulianzaje ugonjwa wako? Ugonjwa ulianzaje?
unaendaje?
Umeanza kuumwa.
Si bado hivyo hivyo ninaumwa. Ni kazi ya mgonjwa huu umeanza mwaka 95 ndio nimeanza huu ugonjwa wa miguu, lakini siku nyingine ilikuwa nasikia nikaanzwa mimi sasa nako walianza kufa masikio. Ilikuwa sikusema kwamba nilikuwa ni sisikii, kusema nimezaliwa sisikii ama nimepata huyu sisikii. Sasa mwaka 95 ndio nimeanza kazi ya kwa miguu, na hiyo kufa miguu huko ni mimi ndio nimeanzwa, wakaja wakanifuata hapo, panapita siku watoto ndio wanafuata. Huyu aanza kufa masikio yuko darasa la 6, si yule naye hivyo hivyo yuko darasa la 6, masikio anakufa. Wamaliza la 7 wanaisoma hivyo hivyo wasikii basi. Sasa kawa hamna kushinda, wanawapeleka hata sekondari wakati hawasikii, kabidi awaache. Sasa waache tu, lakini kaenzao ambao nao zaliwa nao waliokuwa wanasikia waliendelea kuwapeleka sekondari wakasoma. Sasa kwa sababu wasikii, ibidi waache.
Mama, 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 wewe, mama, wewe unaishije na mke mwenzio?
Wewe hapa nyumbani, wewe na huyu mnaishi vipi? Wewe na huyu mnaishi vipi?
Na huyu
Hapa mnaishi vipi?
tunaishi hivyo hivyo wawili. Sasa chakula mume anatoa hela, mnahemea, mnakula, tangia tuko kwa nyumba za kupanga, na hii nyumba ikajengwa ndio tukahamia wote.
Mamdogo, unaweza kuongea kidogo? Mamdogo amesema yeye kuongea hawezi kidogo, kwa hiyo
Anazaa na mimi nazaa sawa, watoto
Sasa wewe kwa nini wewe unapika mwenyewe na yule anapika mwenyewe? Huoni kama unamtesa baba?
kwa tunakula pamoja,
Kwa nini wewe unapika peke yako na huyu anapika peke yake? Kwa nini?
tunakula tumepika pia tunakula, mwingine amepika vya kwake huko anakula basi, lakini tangia
Okay mama, nimekuelewa.
Nimekuelewa. Sasa leo tumeleta hicho chakula. Umeona, mchele, unga, sawa, maharage, sabuni, sukari na hivyo vingine tumeleta. Wewe ugawane na mwenzio, sawa?
Asante sana. Kuwashukuru. Nani?
Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mpaka hapa tumefika mwisho kwa familia ya Mzee Sambu ambaye tumemsikia matatizo alionayo, lakini pia tumemsikia mtoto, na tunaomba tuyaache mikononi mwenu, mioyoni mwenu, muwaombee. Familia hii inahitajika maombi. Ana mama mkubwa na mama mdogo, lakini pia tumejaribu kuongea na mama mkubwa, mama mdogo yeye ameomba radhi, amesema hawezi kuongea, na baba tumemuomba aendelee kuwaombea watoto wake. Lakini kikubwa zaidi tutaongea na daktari ambaye ni mtu wa counseling aje awafanyie ushauri na saha hii familia ili waweze tena kuwa kitu kimoja. Aondoe zile imani potofu ambazo zimeshaingia ndani ya hii familia, waishi kama ambavyo walikuwa wanaishi zamani. Hiyo itakuwa watakuwa na amani wanaoumwa, lakini pia watakuwa na amani ambao hawaumwi wanaoweza kuwasaidia. Otherwise huyu baba atakufa na pressure, siku moja tutasikia tu tip amekufa. Asante sana. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tumemaliza. Nyuma ya kamera nikiwa na Seba pamoja na crew yetu yote ya Nitetee Foundation, tukiwa na driver pamoja na Malongo. Shukran, endelea kutufuatilia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.